Mudi inakuwaje bwana?
Bwana, kama kawaida ndugu, vile vile kama unavyo
Kama kawaida. Bwana, pointi tatu muhimu nazipata na mabao matatu.
ni kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia hapa kukipata. Niliongea tangia mchana kwamba hii mechi si tunaitaka kwa sababu tuna mpango wa mechi 7 mfululizo ambazo zitatuweka sisi kwenye nafasi nzuri na kutangaza ubingwa mapema. Kwa hiyo tumeanza na huyu Polisi na tunaamini kwamba anakuja Coast, anakuja Azam, anafuata Mtibwa, tutaenda Mapinduzi kidogo tukirudi tunakamilisha swala la ubingwa wetu. Sababu tangia wiki ile iliyopita nilikwambia kwamba tunashindania. Kwa hiyo mtu ambaye namwangalia anashindana naye kwenye ubingwa Azam, jana nikimwona kisuasua. Kwa hiyo nina nafasi kubwa sana kutangaza ubingwa ndani ya mechi 7 zinazokuja.
Ukiangalia Simba vile ambavyo imecheza kwenye mchezo wa leo, Yanga kumradhi. Ukiangalia Yanga ambavyo wamecheza kwenye mchezo wa leo, pasi nyingi sana zimepigwa hapo ndani, uwezo wa wachezaji wanavyochezea mpira, unahisi Yanga inahitaji kuongeza kweli wachezaji wengine kwenye dirisha hili dogo?
Mimi nikikwambia tu kwa takwimu ya klabu yangu ninapoiona, kwanza ina kikosi kikubwa na tuna wachezaji wazuri professional, yani ambao wamekamilika kila idara. Ila naamini kwamba linapofika kipindi cha dirisha dogo kama hivi limefunguliwa, mwalimu huaga kuna vipengele ambavyo yeye anataka kujazia jazia. Kwa hiyo mwalimu Nabi anaelewa wapi kwamba anapoona kwamba kwake yeye panahitaji maongezeko kidogo, lakini kwangu mimi ninapoiona klabu yangu kila idara imetimia, isipokuwa yeye mwalimu Nabi ndo anajua kwamba wapi pana mapungufu. Na mimi ninapoiona kwangu mimi nakwambia kwamba labda niseme tu nafasi ya defense hapa nyuma tunahitaji labda beki wa kuja kutusaidia pale, na hata mtu wa kumpa changamoto Fiston Mayele. Hatuwezi kusonga mbele tukiwa na Clement Mzize, ingawa hatupatia chochote kitu. Tuna mashindano makubwa. Clement Mzize ni kijana mdogo ambaye tumempandisha msimu huu. Kwa hiyo hatuwezi kutarajia makubwa sana tunapoenda kwenye kombe la shirikisho kwake. Kwa hiyo klabu yangu inajua hilo na hata mwalimu anaelewa hilo. Kwa hiyo ni sehemu hizo mbili, nafasi ya beki na nafasi ya kumsaidia Fiston Mayele kumpa changamoto huko mbele tunakoenda.
Yanga hii kila unavyoitazama, ukimwangalia na mtani wako, kwanza unaiona wapi mwisho wa ligi? Kila unavyoangalia, ukiangalia
Inarudia tena, lengo kuu sisi haswa kwenye kombe la shirikisho ni kufika robo finali ama kwenda hadi nusu finali kutokana na kikosi ambacho tunacho. Na pia nikirudi kwa mtani wangu ambaye unamzungumzia huyo, mimi sioni akinipa ushindani ndani ya nchi yetu, yani namaanisha kwenye ligi. Nilishakwambia kwamba mtu ambaye nampa nafasi kubwa ya kunifukuza mimi na kunitia tumbo joto ni Azam FC. Kwa hiyo ukimzungumzia mtani wangu ni mtu ambaye yeye waga anagombania nafasi ya 3 na nafasi ya 4. Kwa hiyo siwezi kusema labda nimwangalie kwamba anaweza akanipa chochote kitu. Kwa hiyo namwangalia Azam ndio mtu ambaye ananipa tumbo joto. Mtani wangu ambaye unamzungumzia wewe Simba Sports, Simoni akiwa ananipa changamoto kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo namwangalia Azam ndiye ananipa changamoto, sababu nikimwangalia ni kikosi bora ambacho anacho.
Tumesikia bwana umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombania wachezaji ambao Simba wanawataka. Namzungumzia Luis Miquissone pamoja na Manzoki. Hii wananchi vipi?
Pesa ndio inaongea. Simba sioni kwamba wana hela wao ya kumsajili Manzoki. Hali yao tunaijua, nadhani nilishakwambia huko nyuma kwamba hali yao ni tia maji tia maji. Simba unaoizungumzia ni Simba ambayo hata haina basi la kutumia. Simba unaoizungumzia sasa hivi nilishakwambia kwamba Simba wanakaa Buguruni Malapa. Yaani kwamba ukizungumzia fedha wale mabwana hawana. Sioni wakiwasajili hao ambao unawazungumzia akina Manzoki na wengine. Ila ukizungumzia Young Africans na matajiri ambao tunao akina Garibu, sisi tunaweza kumchukua yote tunayemtaka. Kwa hiyo kubwa unalozungumzia wewe, kama mwalimu atamhitaji huyo mchezaji ambao unamhitaji wewe, huyo Manzoki, sisi tunaweza kumnunua kwa pesa yote kutokana na majeuri ambayo tunayo. Fedha tunayo ya kumleta Manzoki, hata huyo Luis Miquissone na Baiza na wachezaji wengine wakubwa kwenye bara hili la Afrika. Hela tunayo. Kwa hiyo siwezi kugombania mchezaji na mtu ambaye hata hela hana. Utamletaje mchezaji Bongo bila kuwa na hela? Kwa hiyo Simba ana nguvu ya kugombania na sisi mchezaji. Kama itafikia hatua wao watampata huyo mchezaji, basi ujue Yanga hatujamhitaji, lakini tukimhitaji hawezi kushindana na sisi sababu sisi hela ipo. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Mayele anashinda bao, anaonyesha ishara ya kupokea simu. Inaonekana anapigiwa simu kutoka baadhi ya timu ama kuna rafiki yake anawasiliana naye. Wana Yanga mnaitafsiri vipi ile baada ya Mayele kufunga bao?
Hiyo simu Mayele naomba nimtafsirie. Yeye anapiga, anamaanisha anawapigia watu ambao wanahitaji ushindani na yeye, umeelewa eh? Simu Mayele kama unajua hapa mechi mbili tatu alikuwa na majeruhi, amerudi upya, na maana anawapigia simu, anawatumia salamu kwamba sasa hivi nipo ngangari, tutaendelea kushindana mechi hadi mechi baina ya kuweza kushinda kila mechi. Kwa hiyo zile ni salamu ametuma kwa watu ambao wanamfuatilia, na nadhani mtu mkubwa ambaye anamfuatilia kwenye masuala ya ufungaji ni Phiri, lakini Simoni akishindana na Mayele atashindana, lakini hatoshinda. Kwa hiyo ile salamu ambayo umeona ameituma pale, anawatumia watu ambao wanamfuatilia, anazungumzia kina Fiston Mayele, kina Lilian Lusajo na wengine kibao ambao wanamfuatilia. Ndizo salamu alizotuma hizo.
Bwana Mudi, shukrani.
Hamna taabu.
Unaona,
Tungekuwa kombe la dunia Yanga na Argentina, ili kombe la dunia ingekuja Tanzania. Kuna muda mimi nakwambia kweli, kuna muda fulani zipigwa pasi hivi kama trilioni 61 jamaa bila kugusa.
acha masiala.
Mpaka pasi trilioni 61 nilikuwa na account mwenyewe moja mpaka trilioni 61. Nikasema hii Yanga hii mzee baba ingekuwa kombe la dunia mapema, hata waziri asingehangaika mzee baba. Si mambo ya kwenda Katari, si mambo ya kombe la dunia mwaka gani, hapana. Chukua Yanga hii kapeleke pale. Kuna muda fulani nilikuwa namwangalia kocha. Kocha leo nimeona kama alikuwa amefumba macho tu hivi. Akamwambia wewe goalkeeper chukua jezi. Kazi yako ni moja, anza mipira kaida. Hajamtaja jina hapo. Chukua jezi. Namba 2 akamwambia wewe namba 2, hakikisha unamwaga maji kama meneja Dawasco unazoa mwenyewe. Chukua hiyo jezi, anajijua mwenyewe namba 2. Wewe namba 3 mzee baba chukua. Wewe kama ulimbo, hakikisha mpira unaanza kidogo kwa Dickson Job, chukua hiyo. Baadaye akamwambia wewe kiboko mbisho chukua. Hakikisha unaenda juu unaanzisha pasi. Hiyo ndio Dickson Job. Akamwambia wewe bwana wewe MVP, hajamtaja jina hapo. Hajajulikana kama Ivory Coast au Wabongo. Chukua jezi kafanye kazi. Ndio yani Kilibanga la Kasirumu. Akamwambia wewe ndio dokta unatibu kwa lala au kuchunusi, kwa swende mpaka ukimwi. Chukua jezi. Yeye mwenyewe anajijua tu. Aucho akavaa jezi. Akamwambia basi achukua wewe Ferrari unakimbia kama upepo unatisha kama njaa. Tuisla Kisinda akavaa jezi kuna dadake. Akamwambia wewe Iniesta wa Bongo, wewe ndio umebarikiwa kuliko watu wote duniani. Chukua hapo. Kaeka udambudambu, weka grisi, weka pale mzee baba. Badilika kama kinyonga. Ndio ule Shua Boy akacheza namba 8 leo kuna dadake. Akamwambia wewe Pele, chukua jezi mwenyewe tu akaenda vizuri. Akamwambia wewe bwana mzee baba Aziz Ki, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Chukua jezi. Wewe bwana Yesu wa Kongo, chukua jezi. Brother, kocha hajamwambia nani wala nani, ndio lile pila limepigwa. Pila limepigwa mwanangu, pila kubwa mno.
Ukiangalia kwa mpira huu ambao Yanga wanazidi kucheza, unaiona wapi Yanga sasa kwenye mwishoni mwa msimu, lakini pia hata kwa michuano ya kimataifa?
So mwishoni wa msimu sisi target yetu makombe matano. Ngao jamii tushachukua, ligi kuu tujadili tushachukua. Tutasubiri FA, Mapinduzi na kombe la shirikisho kimataifa tutachukua. Kwa sababu hii Yanga mimi naona waenda kucheza fainali na Pyramid. Yule Pyramid atakuja uwanja hapa wa Lupaso. Hii kofia uwanja wetu ambao tunaupenda. Tutampiga goli zake mbili. Kule klabu bingwa anajulikana tu bingwa. Atakuwa na Mamelodi. Tutakutana na Super Cup, tutamdunda goli 2-1, tutaleta hapa kombe. Kwa Mama Samia kimpendeza, aandae makumbusho rasmi la kombe la Yanga, kombe la shirikisho pamoja na kombe la Super Cup. Tutachukua tutamletea. Yanga hii ni kubwa mno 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 mno. Blaza, tumeongoza katika transfer market, yani duniani katika usajili, katika leo tukataja sana. Hakuna cha Mazembe, hakuna cha Simba, hakuna cha Vipers, hamna. Timu ambayo iko juu ni Yanga, hizo timu chipukizi za Simba, sijui Mazembe ndo wanafuata pale chini. Yani sisi tuko vizuri mno. Yani mashabiki wa Yanga wanalaa mno.
Hivi kwa unavyoiona Yanga hii, unahisi kwenye dirisha hili la usajili ambalo limefunguliwa waongeze wapi?
Amna, engineer anapenda sifa tu. Kama Yanga inapiga pila mpira yote, pila mchaka mchaka, sio pila sekobili, pila Mwamposa. Kuna muda fulani ukaona pila PhD, mipasi midegree, umeona tu. Engineer anataka sifa, kuna mchezaji mkubwa mno. Kuna Mbakati mwapiga Simba hiyo, yani hata amini. Bonge la Mbakati yani la shingo hiyo. Kuna mchezaji Simba wanamtaka, tumepindua mwezi tumemchukua mchezaji mkubwa mno.
Mchezaji gani huyo?
Tarehe 25 blaza ni sikukuu.